Naam, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani kama kawaida. Nashukuru sana kwa support ambayo umekuwa ukitoa hapa, lakini pia asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe channel yetu hii. Kama bado hujajiunga na sisi pia hujachelewa. Gusa maandishi ambayo ni meusi hapo chini yameandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Na pia ukitoa maoni yako utakuwa umetisha ile kinomanoma, kwa maana kwamba tutasoma na kuelewa kile ambacho tunahitajika kufanya kwa ajili yako. Bwana, moja kati ya stori kubwa sana ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii sana ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tayari ni mke na mume. Miezi michache iliyopita walithibitisha kwamba tayari wao ni mke na mume, wanapika na kupakua. Diamond Platnumz anakuambia kwamba kwa sasa anakula kwa halali kabisa, wala sio kama hapo mwanzo. Kwa sasa anashukuru Mungu kwa sababu anafanya vitu ambavyo vinamfanya ajivunie kwamba ana mtu ambaye tayari anampenda. Bwana, kitu ambacho labda wengi hatukifahamu ni kwamba amani ni kitu kizuri sana. Diamond Platnumz anasema kwamba kwa sasa anaipata amani kubwa sana tofauti na jinsi ambavyo alivyokuwa na mahusiano yaliyopita. Kwa sasa ana amani na moyo wake ni msafi kabisa, kila wakati anatabasamu baada ya kupata kile ambacho huenda kwa kipindi cha muda mrefu sana aliweza kukikosa. Siku ya jana tumeshuhudia Diamond Platnumz akiwa studio na marafiki zake, wasanii wenzake kama Billnass na vitu kama hizo. Lakini tulishuhudia kwamba Zuchu pamoja na Nandy walikuja studio baada ya kuwapigia waume zao simu hawapokei. Wakaona kabisa kwamba kwa sababu wanajua sehemu walipo, basi wakaamua kuwafuata na vitu kama hizo. Hiyo ni kwa sababu tayari hawa watu wana mahusiano ya mke na mume. Lakini pia kitu ambacho mashabiki wengi wamekizungumza ni kwamba huenda mimba ambayo inasemekana Zuchu anayo basi ndo sababu kubwa ya kumfanya atamani kuwa na mzee mzima Diamond kila wakati. Baada tu ya kukutana wawili hawa, tulishuhudia mahaba mazito ambayo waliweza kuonyeshana, kitu ambacho kimefurahisha mashabiki walio wengi sana. Lakini pia pembeni alikuwemo Ommy Dimpoz, akawa anaongea kwa utani kwamba mzee mzima Diamond Platnumz amelogwa. Ni kwa sababu tu ameona mahaba ambayo wanaonyeshana yeye pamoja na mke wake ambaye ni Zuchu. Kitu ambacho kimefurahisha mashabiki wengi ni kwamba kwa sasa Diamond Platnumz hafichi kabisa mahusiano yake yeye pamoja na mrembo Zuchu. Hiyo ni kwa sababu tayari imehalalishwa kwamba wao ni mwili mmoja, na hivyo ni kwa sababu walithibitisha miezi michache iliyopita kwamba tayari wao walishafunga ndoa kwa pamoja. Ni kitu ambacho kimefurahisha mashabiki wengi kwa sababu pia walikuwa na kitamani kwa muda mrefu kuona kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wanakuwa pamoja, wanaendeleza mapenzi yao na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo na maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.